Bana, kila mtu anamwona Hamisa ndo mbaya kwenye hili ambalo linaendelea. Ni vita kati ya Majay Majizo na Diamond Platnumz. Hawa ni wamiliki wa vituo vya television pamoja na radio kwa maana ya EFM pamoja na ETV, bila kusahau Wasafi FM pamoja na Wasafi TV. Jana ilikuwa ni siku ambayo kumekuwa na mambo mengi ambayo yanaendelea, and that's why pia ukinisikiliza vizuri utaelewa kwa nini hapa katikati mimi nimemweka Hamisa Mobetto kama vile tu kwenye maoni ambapo wadau wanadai ama kuhoji. Bana, hakuna vita kali ambayo huwa inasumbua sana kama ile vita ambayo ameianzisha mtoto wa kike. Sijui unanielewa. Kuna time pia tumekuwa tukisikia kwamba mtoto wa kike ni mtu mbaya sana akiamua kuwagombanisheni. Maybe tu hunielewi mpaka sasa hivi, lakini kwa yule ambaye anaelewa story ya Majizo na Hamisa Mobetto, ambaye anaelewa story ya Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto, atakuwa ananielewa vizuri. Wengi huwa wanajiuliza kwa nini Majizo na Diamond Platnumz hawaelewani, na ukizingatia Majizo ni moja kati ya wanaume ambao walikuwa wa kwanza kuzaa na Hamisa Mobetto, and baada ya hapo Hamisa alikuja kuzaa na Diamond Platnumz. Hamisa amelenga shabaha. Though kwenye story ya Hamisa kuwa na mtoto tulikuja kuambiwa baadaye kwamba mtoto wa Hamisa si mtoto wa Diamond Platnumz bali ni mtoto wa Nenga Tiranex Billnass, na story ikawa imemove kidogo. Chanzo cha ugomvi wa Majizo na Diamond Platnumz anatajwa pia Hamisa kwamba ni moja kati ya wale ambao walichangia yani Chibu kutokuwa sawa na Majizo. Ni kama Diamond Platnumz aliingilia penzi la Majizo na Diamond Platnumz na Majizo, yani Diamond Platnumz aliingilia kati ya penzi la Majizo na Hamisa Mobetto, akaingiza penzi lake yeye na Hamisa Mobetto. So kuna time pia ni kama Hamisa alikuwa kwenye mpango wa kuolewa na Majizo, akajichanganya, akajiingiza kwenye mahusiano na Diamond Platnumz ambaye baadaye tunafahamu kile ambacho kilikuja kutokea. Zipo story nyingi zinatajwa kwenye hili. That's why pia mimi nimejitahidi tu kupunguza ama kucollect machache kati ya mengi ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi kwenye tasnia yetu hii ya Bongo Flava pamoja na mambo ya biashara bwana. Jana ilikuwa ni siku ambayo watangazaji wakubwa kutokea hapa Tanzania walimove kutoka EFM kwenda Wasafi TV. Lakini siku chache kabla ya tukio hili kutokea, tunakumbuka Masanja Mkandamizaji akiwa na mtangazaji mwenzake ambao alikuwa anafanya kipindi cha gossip kutokea Wasafi. Wao wamechukuliwa na Majizo kupelekwa kwenye kituo cha ETV pale ambacho anakifanya Jumapili. Yaani Majizo aliwachukua watangazaji wa Diamond Platnumz. Lakini wanakumbuka vizuri, before ya Masanja kwenda EFM pamoja na ETV, alichukuliwa kwanza Maulidi Kitenge na watangazaji wenzake wakaletwa Wasafi kwa shamra shamra nyingi, ambapo waliletwa kwa shamra mpaka helikopta nakumbuka ilikuwepo. Lakini baada ya hapo Maulidi Kitenge tena alirudi kule kule kwa Majizo akaendelea kufanya kazi zake. Sijui kama unanielewa vizuri. Hii drama bana inakuwa kali sana. Lakini nakumbuka pia moja kati ya tukio baya kwa kufanyika kwenye tasnia ya utangazaji pale Wasafi ni pale ambapo Majizo aliamua kumchukua ndugu yetu Johnny Joe na kumpeleka kule EFM, na mpaka leo yupo kule EFM akiungana na Bidazan wakifanya kazi pamoja. Though kuna story pia kwamba Bidazan anaondoka kutoka EFM kwenda Clouds FM kwenda kuungana tena na B Twangara, kwenda kuungana na Adamu Mchomvu, wanakwenda kuongeza nguvu pale. Kwa hiyo Majizo anafilisiwa mali zake. Wengine wanasema Majizo amekuwa bahiri kidogo kwenye kuongeza mishahara kwenye mikataba yake. Nikimnukuu Mwijaku anasema hii inaleta chachu kwa watangazaji kujisikia wao ni watu wa thamani sana pale ambapo wanapata nafasi ya kugombaniwa na media tofauti tofauti. Anasema hii ni chachu kwa chachua mabosi zao kutathmini yale ambayo wanawalipa wafanyakazi wao mpaka wanaamua kuondoka kwenye media zao. Hivyo wanavyohama inaleta nguvu kidogo kwa mabosi. Jana mtangazaji tumeambiwa Oscar Oscar akiungana na Gerard Hando, bila kumsahau Maulidi Kitenge, wamejioni na Wasafi FM. Kwa asubuhi tayari mmeshamwona Maulidi Kitenge ambaye anaungana na Babu Zembwela kwenye kipindi cha asubuhi wakifanya pamoja. Wao wameondoka Wasafi FM, wamesogea pale Wasafi, wameondoka EFM kumradhi, wamejoin na Wasafi FM. Bana, kwa hiyo vita ni kali sana. Maulidi Kitenge amewahi kutujuza kwamba hakuondoka kwa ubaya Wasafi FM, bali mkataba wake ulipoisha aliamua kurudi EFM. Sasa hivi amerudi tena pale pale Wasafi, kwa maana ya kwamba Diamond Platnumz ameongeza dau na amemrudisha Maulidi pale Wasafi. Tunasubiri na tunaendelea kuangalia vita hizi. Je, Majizo atalipiza kisasi? Atachukua tena watangazaji kutoka Wasafi na kuwapeleka EFM kwa mfano?
Ni kama tu Majizo ataamua kumchukua Lil Ommy pamoja na Amigero kuwapeleka EFM. EFM kwa sasa nafikiri imepoa. Pale aliyebaki dada yetu ambaye anapendwa na watu wengi sana. Sawa bana, kuna watu wamebaki pale. Mpoki uko pale bado, alikuwa anafanya kazi pamoja na mwana Kaliua na Oscar. So hivi ndivyo mambo yanavyokwenda bana bana. Una kipi cha kutujuza hapa? Nimekutajia mengi hapa, lakini chanzo kiini pia cha maadui hawa wawili, Hamisa Mobetto anatajwa hapo katikati. Hii ni story ndefu kidogo, nikipata time nyingine mimi nawe tutaongea mengi sana tukiwa hapa hapa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba, endelea kuita.